Tuna mgeni baby.
Sasa umeona mimi umuhimu wa kumwambia kaka Hans? Umejionea kwa macho yako? Ndio maana nilitaka nimwambie kaka Hans. Umeona yule mwanamke kitu anachonifanyia?
Hivi Natasha, kupiga kelele kubwatabwata kutasaidia nini?
Huyu atakuwa ni yeye au kuna mtu atakuwa ananichezea akili yangu?
Pole sana babana.
Asante mama. Nashukuru sana. Kwa kweli hali ya mgonjwa sio nzuri. Ni kuendelea kumwombea tu.
Ah.
Hivi Shem, tangu tumefika hatujapata muda wa kuzungumza na kuulizana. Hivi unafanya kazi gani vile?
Nafanya business.
Just business hivyo tu?
Yeah, naweza nikasema ni business tu kwa sababu nafanya business nyingi.
Okay.
Na labda nikwambie tu ni kwamba sasa hivi mimi nawekeza katika ujenzi wa hospitali moja kubwa sana na nzuri.
Una maana gani kusema umewekeza?
Swali zuri sana. Kuwekeza maana yake sasa hivi niko katika ujenzi wa hospitali moja kubwa sana nzuri ya kisasa. Tunamaanisha nawekeza.
Okay. Sasa nakuelewa. Kwa maana hiyo unafanya biashara kubwa. Ina maana huko ukutani na vishawishi?
Unajua vishawishi bwana vipo sehemu yoyote. Vipo kila sehemu, kila kona ya dunia. Lakini unachoangalia ni wewe tu, moyo wako unauweka wapi. Sawa eh? Au wewe una wasiwasi mimi kwamba nitaibiwa?
Nimeuliza hivyo kwa maana namhurumia dada yangu. Jinsi ulivyo ni kijana mzuri, una pesa. Mtu yoyote akikutazama anaona maisha yako na upande wako. Alafu huwa nasikia mjini kuna wasichana wengi wanapenda watu wa aina yako. Ndio maana nikauliza huwa hukutani na vishawishi.
Ah, unajua vishawishi vipo. Vishawishi vipo vingi sana. Labda nikuulize tu, una maana gani kusema hivyo?
Sina maana mbaya.
Ni maongezi tu ili mradi muda uende. Lakini inahitajika uongeze umakini kwa sababu msichana yoyote akijua sifa zako hatatamani kabisa kukukosa. Ingawa kigizagiza ningeogelea. Vipi wewe upendi kuogelea tena?
Unajua mimi kawaida yangu siwezi kuogelea maji ambayo siyajui kina chake. Naogopa sana kuogelea maji kwa sababu unaweza kupata matatizo yoyote yale. Na ndio maana unaona hata napendelea mimi kukaa kuenjoy kujivinjari kama hivi tu pembeni basi.
Pazuri huko.
Hujamaliza kazi bado? Huu ni muda wa lunch unajua.
Yeah, nilikuwa namalizia kuweka kwenye maandishi makubaliano yetu. And early tomorrow nitakuwa na submit.
Okay, vizuri. But nafikiri tungeenda kula kwanza. Alafu mambo mengine yote tuongea huko. Akili zikae sawa kidogo.
Ehe. Wewe umeamua kuniacha mimi, wewe unakuja kulala na wanawake wengine, sio?
Excuse me?
Shem, kuna nini hapo? Mbona sielewi?
Wewe dada unasikia? Mimi sikujui wewe, sina mazoea na mtu kama wewe. Nikwambie shemeji huyu, sina mazoea na wewe tu kama wewe. And you are not my type. Kwa hiyo mtafute mtu wako mwingine ambaye unamtafuta.
Yeah.
Sawa?
Ina maana mimi ni mjinga sana, niache wanaume wote nije nikufuate wewe, si ndio? Kumbe nyinyi wanaume wote ndio jinsi mlivyo, eh?
Wewe.
Je, leo unijui mimi? Leo wewe njoo unijui mimi. Ina maana wewe ndio unayemchanganya mpaka ananisahau mimi na hii mimba, si ndio eh?
Shem, kuna nini? Mbona sielewi?
Sasa ndo utaelewa leo. Ushaelewa eh? Wewe unafanya haya mambo hauyajui. Yaani leo hii ndo utayajua.
Naomba niache mambo yenu, mimi siyajui.
Kumbuka wewe ni mwanamke kama mimi.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Angalia hali yangu. Yaani wewe hapo angalia hali yangu. Njoo leo mimi haunijui. Mimi ni mpumbavu nitoke huko kote nije nikufuate wewe leo. Nateseka. Maisha yangu ya tabu na unajua. Kumbuka vitu vingapi uliniahidi. Leo umenipa mimba unanitelekeza alafu mbele ya mwanamke wako. Eh? Unanidhalilisha, angalia watu wanavyoniangalia. Dada, wewe ni mwanamke. Naomba kuwa na huruma na mimi.
Vipi unaumwa?
Hapana, wala siumwi. Nimekaa tu hapa nimepumzika, sababu najiona niko mwenyewe, sina mtu wa kuongea naye wala nini. Nikaona nijinyoshe tu. Na habari za huko,
Habari za huko nzuri, lakini mbaya.
baba yake nini tena?
Unajua kuna watu wengine wanataka kuturudisha ule ugumu wa zamani.
Kivipi? Na imekuwaje?
Nimekutana na baba Joe. Analalamika kwa nini sisi tumemchukua binti yetu tukampeleka kwa mwanawe mjini.
Kwa hiyo maana yeye hakuwafiki na swala hilo na wala hakupendelea.
Ndio inavyokuwa hivyo.
Sasa umeamuaje mwanangu?
Shapata jawabu. Halo Zambe.
Halo baba. Shikamoo.
Marahaba.
Habari za huko?
Ah, huku sisi tunaendelea vizuri tu. Na nyinyi vipi huko?
Ah, huku kwema baba. Wote hatujambo. Ila Zabibu ameondoka na shemeji yake. Ameenda chuo kuhangaikia masuala ya usajili.
Hilo ndilo lilonifanya mpaka nikakupigia simu. Sasa ataporudi mumeo, mtake radhi. Mwambie baba akasema Zabibu arudi nyumbani. Na mshukuru sana kwa wema wake na msaada wake kwa hii familia yetu.
Baba, nimekusikia, lakini sijaelewa kwa nini imekuwa hivyo. Tatizo ni nini?
Atapokuja mumeo, mimi nitamwambia kinaga ubaga, utando na mkoko.
Zambe mwanangu.
Abe mama.
Haina haja ya kuficha kitu chochote. Wazazi wa mme wako hawapendi Zabibu akae huko kabisa. Kwa hiyo tumeamua sisi tukwambie ili tusiharibu ndoa yako. Kwa hiyo mwanangu, habari ndio hiyo.
Mama, mimi nimekuelewa, lakini naomba kwanza muwe na subira kidogo. Akija mume wangu niongee naye afu tutafanya maamuzi.
Haya basi, ndio habari ndio hiyo. Kwa hiyo ukae na siku njema mwanangu.
Haya mama, asante na nyie pia.
Haya.
Lete simu yangu.
Baby. Kwani nimeamini wewe ni mwanaume wa vitendo. Yaani ni muda mfupi kabisa lakini naona kabisa maisha yangu yanaenda kubadilika.
Baby, nikwambie kitu kimoja. Huu ni mwanzo tu. Eh? Ah. Mengi mazuri yanakuja. Kikubwa nilichokuwa nataka kwa sasa ni kuifanya akili yako kwanza relax. Eh? Ukae sawa. Alafu mipango mingi sasa ya kujenga na kuimarisha maisha inafuata.
Thank you so much.
I like it. Hello? Yes, hello? Oh, yeah. Nakumbuka ndio. Okay, basi napita hapo muda sio mrefu. Usijali. Okay. Mpenzi wangu, samahani. Would you mind if nikikurudisha hotelini alafu nikakuacha kwa muda kidogo? Kuna mtu nahitaji kuonana naye, alafu nitarudi kukujoin.
It's okay. Haina shida. Nali tu wahi kurudi hotelini.
Na unisamehe kwa hilo kwanza. Eh? Iko sawa. Dada, iko sawa eh?
Yeah.
Si naweza kulipa kwa kadi?
Yes.
Okay.
Kama vile cash.
Ah, no. No, naweza kulipa kwa kadi. Tunaweza kulipa kwa shilingi.
Karibu. We Grace wewe. Mbona kama umenifanyia surprise ya kunivamia ghafla hivyo? Sikukutarajia muda huu.
Pole Silvia, matatizo tu ndio yamenifanya nije muda huu.
Matatizo?
Matatizo gani?
Matatizo tu ya dunia. Naomba unipe muda wako mchache tu niweze kukuelezea.
Ah, subiri kwanza.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Karibu. Ehe. Una tatizo gani?
Hans. Mimi na yeye tushamaliza tangu siku ile. Kuanzia sasa hivi huyu ndio mpenzi wangu mpya. Anaitwa Martin.
Kumbe tuna mgeni baby.
Grace, Grace.
Martin. Ni nini ninachokiona hapa?
Oh, kumbe anaitwa Grace. Who is she? Is she your cousin or your sister?
Nianze na lipi? Nianze na hili au nianze na lile? Nakuuliza Martin.
Grace. Mbona kama na mimi sasa unaanza kunitia uoga? Ina maana una tatizo kubwa kiasi hicho? Subiri kwanza. Sasa Grace, kama umeniamini mimi, umetoka huko ulikotoka mpaka umekuja nyumbani kwangu, unaamini kwamba mimi naweza nikakusaidia? Sasa ukifika ukaanza kulia, ndugu yangu, nitakusaidiaje mimi? Hebu nieleze kwanza, una tatizo gani niweze kukusaidia? Usilie. Ukilia tutaelewana. Hebu nielewe.
Shemeji, yaani nikwambie ukweli, yule mwanamke mimi sijawahi kumuona, simjui na wala simfahamu.
Shem, hata mimi najitahidi kujilazimisha nikuelewe, lakini nashindwa kutokana na kauli ya yule mwanamke. Anawezaje kuacha wanaume wote akufuate wewe? Shem, kama ukasema ukweli kwamba unamjua, mimi nikufichie siri, utakosa nini?
Zabibu, nikwambie tu haki ya Mungu aliye hai, mimi yule dada simfahamu na ndio leo nimemuona kwa mara ya kwanza. Kwa nini unashindwa kunielewa?
Nimekubali kwa sababu umeniambia wewe, lakini sidhani kama naweza kukaa kimya na hili bila kulisema.
Yaani sijui hata nikwambie kitu gani unielewe. Yaani sijui hata nikwambie neno gani shemeji yangu. Hivi ukisema hivyo mimi unakuwa unaniweka katika wakati mgumu sana. Unavyofahamu vizuri mimi ni namna gani ambavyo ninavyompenda dada yako. Nakuomba sana.
Shem, kwa nini usiweke kila kitu wazi wakati kila kitu kipo wazi kuliko kuendelea kuficha ficha? Unajua, yani unachokifanya mimi mwenyewe nashindwa kukuelewa.
Sleeping.
Nahitaji kurudi kwa Hansi. Nimekaa nimefikiria sana. Nimeona moyo wangu bado unampenda sana Hansi. Na mtu pekee anayeweza kunisaidia kwa hili ni wewe. Nahitaji sana msaada wako. Naomba unisaidie.
Grace. Hapo ni pazito ndugu yangu. Jambo zito kweli kweli hilo. Hansi mimi ni shemeji yangu tu. Sina mazoea naye kabisa ya kiivu kuanza kushare mambo ya mahusiano. Sinaga story na Hansi. Alafu Grace, kwa nini ukanifikiria mimi? Kwa nini usiende kwa dada yake Natasha ndo anaweza akakusaidia zaidi?
Natasha? Kwa Natasha? Kwa Natasha haiwezekani. Mimi na Natasha sasa hivi tuna mgogoro mkubwa sana. Nitoke tena hapa nikampe tatizo langu na Hansi? Si nitakuwa mapenzi yangu nimeyatupa baharini kabisa. Silvia, naomba unisaidie wewe. Nakuomba sana.
Grace, sikucheki wewe, sicheki tatizo ulilonalo. Tuelewane, nikueleweshe vizuri, tuelewane. Sijacheka matatizo ulionayo. Sijakucheka wewe. Nilichocheka hapa, wewe na Natasha si ni mashoga wakubwa nyie. La kwako la kwake, la kwake la kwako. Jamani, na kumbukumbu zangu sasa zinanituma vizuri tu. Umemjua Hansi kupitia Natasha. Haya, mmegombea nini?
Silvia, ni story ndefu kidogo. Nitakueleza kila kitu, lakini naomba tu niahidi kwamba hutomwambia mtu yoyote. Naomba usimwambie hata mume wako kwa hili. Yaani chanzo cha mimi na Natasha kugombana.
Promise. Simwambie mtu yoyote. Nieleze ni nini?
Mwantumu, umefanya kama nilivyokuambia?
Nimefanya kama ulivyotaka. Ila sioni kama itakuwa imeleta hatari yoyote. Maana hata nilipojaribu kufanya fujo hakuna hata aliyejali.
Hiyo haina shida, ila umefanya kama nilivyokuambia na kimefanikiwa?
Kila kitu nimefanya.
Majibu? Majibu gani baba?
Niliacha maagizo kwa mama yako. Bila shaka umeshajipanga majibu. Majibu.
Yule mdogo wako Kabwe ushampa taarifa hii?
Baba Joy, kwa sababu ni wewe tunakuheshimu. Lakini angetamka mtu mwingine ningetamani kutapika hapa hapa.
Nini tena?
Yule kijana ni mshenzi yule.
Kafanya Hapana, sijui kwa kweli.
hivi? Hujui alichonifanyia?
Kilichopo, ondoka hapa kwangu. Nenda kakae sehemu nikuletee mzigo wako. Na uhakikishe unaondoka hapa kijijini.
Mimi sina shida. Sasa tutakachokiamua sasa ni final, na hakuna atakayeweza kutuuliza tena, na hatutahangaika tena. Nimechoka.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji.